Go.
Open the door!
Dad, stop! Daddy!
Open this goddamn door!
Leo inaletea movie kali na ya kutisha ni balaa. Hii movie inamuhusu bibi ambaye anakula nyama za watoto wadogo ili asife na kuweza kuwa na nguvu nyingi zaidi. Hebu andaa popcorn tu ambaye na kisa chetu hiki hapa. Movie yetu inaanzia pande hizi hapa kwenye hii hapa nyumba ambayo tunasikia kelele za mama akiwa anamgombeza mwanae kwa sauti ya ukali. Huna maana kabisa wewe, kila siku ni hasara tu. Ondoka mbele ya macho yangu, sitaki kabisa kukuona. Yalikuwa ni maneno mabaya yaliyomchoma Logan moyoni kama mshale, akiwa na hasira, uchungu na hasira za kutopendwa. Logan hakutaka kujifikiria mara mbili. Asubuhi na mapema, mamake Logan akiwa bado amelala, Logan akaamua kutoroka nyumbani. Tangia asubuhi ameondoka mpaka usiku huu hapo umeingia, bado tu anatembea. Na hajui anaelekea wapi wala wapi ambapo atafikia kwenda kukaa. Maana katika mji huu hapa hana hata ndugu mmoja ambaye kusema labda anaweza kwenda kuishi kwake. Baada ya kutembea kwa masaa mengi, miguu ikaanza kumuuma. Hana chakula wala maji, na baridi imeanza kupenya mwilini mwake. Anapiga jicho kwa mbali, anaona kama vile kuna sehemu ambayo anaweza kwenda kupumzika. Ni pale kama kuna vipumzishi vya kupumzikia vile. Anajisogeza mpaka eneo hili na kumkuta binti wa umri wake akiwa peke yake, yani peke nyeke, ametulia zake anawasha mishumaa. Wakafahamiana majina na binti akajitambulisha kwa jina la Ella, lakini Logan akaficha utambulisho wake halisi, akasema kwamba anaitwa Brandon. Ella na Logan alikaa hapa kwa muda mrefu sana na wakapiga stori nyingi. Logan anamuuliza Ella, kwa hiyo wewe huogopi kukaa hapo siku wote wewe peke yako? Kwani wewe ni mchawi? Ella anasema hapana, mimi sio mchawi. Kwani ningekuwa mchawi ungeniogopa? Logan kwa utani akajibu hapana, nisingekuogopa kwa sababu mimi hapo uchawi ni wake zangu na huwa nawachapa nao kila daile. Kitu pekee ambacho nakiogopa kwa sasa, naogopa mamangu akijua kama nimetoroka kule nyumbani, najua lazima tu atakuja kunitafuta huku. Lakini tofauti na hapo siogopi chochote. Ni hapa ndipo Ella akamwambia Logan, usihofu kuhusiana na hilo, nina bibi yangu atakusaidia kumsaulisha mamako asipate wazo la kukutafuta. Unachotakiwa kufanya ni kuvaa hiki hapa kinyago basi. Ella akatoa kinyago kwenye kifungashio na kumpatia Logan avae usoni. Kinyago hiki kinanuka, kinatoa harufu mbaya. Ilibaki kidogo tu Logan agome kukivaa kinyago hiki, lakini kwa sababu ya ushawishi wa Ella, Logan akakubali kukivaa hivyo hivyo. Dawa maskini ya Mungu. Yaani mpaka muda huu hapa Logan bado hajajua kama huyo hapa ambaye anaongea naye hapa si mtoto kama ambavyo anadhani, bali ni ajuza kikongo bibi kizee. Amejivika tu sura ya utoto ili aweze kuwakamata watoto. Ili anavaa tu kinyago anajikuta yupo sehemu nyingine kabisa, na mbele ya macho yake kuna ajuza bibi kizee ameketi. Kwa hofu na mshtuko, Logan akapiga mayowe kwa nguvu. Uwi! Yala toba, nimeona jini la kizee. Jamani, naomba mje mniokoe kumnisaidia na kufa. Bibi akamtuliza Logan na kumwambia tulia, acha kulia, mimi hapa ni binadamu wa kawaida tu, wala sio jini kama ambavyo unadhani. Na kama vipi ukitaka naweza kuishi wote hapa, maana kuna eneo kubwa sana la kukaa. Kuna kitanda na godoro zuri la Dodoma, maji na chakula pia vipo. Yaani ni mwendo wa kujifyontola tu, lazima utanenepeana ambao kutakuwa mviringo kama vile tufe. Kubali basi mjukuu wangu kukaa na mimi ili uenjoy. Shauri yako. Watoto kama wanakujaga hapa mara kwa mara kuniomba waje kukaa na mimi, lakini waga na wakatazia, alafu wanakupatia fursa ofa kama hii hapo unakataa. Hivi unajua nimevutiwa sana na wewe mjukuu wangu, na ikiwezekana na kuadapti ama kwenye kisu unasema kuadapti, yaani na kuasili unakuwa kama vile mwanangu. Hautaki au? Eh. Niambie mjukuu wangu, hutaki? Kwa jinsi bibi anavyoongea unaweza kusema ni mtu mzuri, ana roho safi. Yaani hata akikudanganya waga naendaga mbinguni kupiga sori na Yesu takubali. Maana kanavyoongea ni kama kalokole fulani hivi, kumbe kana roho mbaya. Akakabibi kanaongea kwa bashasha na furaha akijua leo kamepata kitoweo. Katakula mawio mpaka machweo. Yaani wakati huu na wakati ujao. Au sio? Au ndio? Au ndio? Siku yake ya leo itaenda poa. Ni mwendo wa kujisosomola na kujipopotoa tu. Kana kuula bila kuvimbiwa, manyama ya kutosha. Lakini nyuma ya uso wake huo furaha na makunyanzi umeficha kiumbe cha kutisha, ni hatari. Huyu bibi ni mchawi Concord kashindikana, mpaka Sumbawanga kwenyewe walimfukuza. Maana wachawi wenzake pia na wenyewe walikuwa wanaipata shughuli. Akishakaba wale watu ambao sio wachawi anawaanzia mpaka wachawi wenzake, kwa hiyo akaamua kumtimua kule Sumbawanga Kantalamba. Chakula chake pendwa kabisa ni nyama za watoto wadogo. Nyama hizo za watoto wadogo zinamuongezea miaka ya kuishi, lakini pia zinamuongezea nguvu zake za giza, zinaendelea kudumu zaidi na zaidi, anakuwa wa moto muda wote. Lakini tatizo linakuja hapa, Logan kwa sasa hataki kusikia chochote kuhusiana huyu hapa bibi. Anachotaka yeye saizi ni kurudi nyumbani kwao tu. Akawa anakumbuka maneno ya mama yake, lakini safari hii hapa si kwa hasira. Anakumbuka jinsi ambavyo mama yake waga anahangaika kutafuta chakula na kuamka asubuhi kumpikia ili aweze kupata kula. Lakini pia anakumbuka jinsi ambavyo mama yake alimwambia kwa upendo wiki iliyopita. Alimwambia, mwanangu, wewe ndio tegemeo langu. Ni hapa ndipo Logan anatambua kuwa hasira ya mamake ilitokana na ugumu wa maisha na sio kwamba mpendi.
Bibi mchawi anamwambia Logani, sawa, nitakuruhusu uondoke, lakini kabla hujaondoka nataka uniulize swali lolote lile ambalo unataka kuniuliza. Akili ya watoto bwana. Logani akamuuliza bibi, kwa hiyo bibi una PS hapa ya kucheza? Maswali gani hayo mjukuu wangu unaniuliza? Uliza maswali ambayo yana make sense na si maswali ambayo yana make sense. Uliza maswali ya maana mjukuu wangu. Mfano unaweza kuuliza kama naweza kumrudisha babako aliyefariki. Maswali kama hayo. Logani anasema acha uongo bibi, uweze kumrudisha babangu. Mtu akishakufa siku zote ameshakufa, hana uwezo wa kurudi tena hiyo milele. Bibi akamruhusu Logani arudi nyumbani kwao, lakini pia akamwahidi kumrudisha babake akiwa hai. Na ili hapa la kumruhusu Logani arudi kwao sio kwamba eti amelifanya kwa bahati mbaya, hapana, bali ni mpango ambao ameshaupanga tayari. Kuna kitu kibaya ambacho anataka kifanye huyo hapa bibi saizi. Asubuhi na mapema Logani anarudi kuona kumkuta mamake bado amelala. Ameuchapa tu usingizi kwa sababu bado mapema mno. Logani akiwa anamfunika mamake shuka vizuri, mama si akashtuka, ili anapiga jicho na mkuta mwanae huyu hapa. Mama alifurahi, anasema mwanangu umerudi, nisamehe sana kwa kile ambacho nilikifanya, ilikuwa ni hasira tu, nisingeweza kuishi bila wewe kama ungepotea. Logani anasema hata mimi nisamehe mama, sitarudia tena. Wote wakasameheana akaisha. Mama anasema afu na kitu nitaka nisahau kukuambia, nimeota babako aliyefariki amerudi akiwa hai. Logani akaunganisha doti akahisi inawezekana ili swala ni kweli, ni maana yule pale bibi aliniambia kwamba atamrudisha babangu. Haikupita hata muda, mara wanasikia kuna mtu anapiga hodi, ile wanaenda kufungua, wanamkuta ni baba Logan. Mama Logan alifurahi na kumkumbatia mume wake. Anasema mume wangu, sikudhani kama nitakuja kuonana na wewe tena, nilijua umeshakufa ndo basi hivyo. Lakini kwa upande wa Logan ni kama machele anamcheza hivi. Ana mashaka na huyu hapa ambaye anajiita baba Jeni, kweli ni baba yake? Anajiuliza inawezekanaje mtu aliyekufa kurudi kuwa hai? Logan akiwa anaendelea kumtathmini babake ili ajue kama huyu hapa ni babake halisi, akaja kugundua kitu katika kichwa chake. Babake huyu hapa ana bonge la kidonda kwenye bichwa. Logani akaendelea kupatwa na mashaka zaidi na zaidi. Kimoyomoyo anakataa, anasema hapana, huyu hapa si baba. Uoga umemshika umemjaa mpaka vipele vile pale vya oga vinamtoka. Anaona kabisa kuanzia muda huu hapa wapo salama tena, na mama yake ndio hivyo tena, hajui chochote kile ambacho kinaendelea hapa. Na ni kweli huyu hapa ni babake feki na si babake halisi. Babake halisi tayari alishadidiki kitambo huko. Huyu hapa ni yule bibi amejibadilisha na kuwa na mfanano kama babake Logan, lakini kiuhalisia wala si babake Logan, ni kile pale kibibi kiajuza kizee. Bibi amefanya hivi ili kuweza kuingiza mkenge hapa familia, alafu aiue yote. Hii inaitwa mshike mshike ndege tunduni. Kwa hiyo ndege wote wamenasa kwenye kitundu kimoja. Logan akaanza kukimbia kuinusuru roho yake, maana akisema hapo azembee basi anakwisha hapa hapa, na sio yeye tu, hata mamake pia naye atadedi. Hili lijamaa feki lilojibadilisha na kuwa kama vile babake likaanza kumkimbizia Logani, anataka limkamate limdedishe. Logani akakimbia mpaka chumbani kwake na kujifungia mlango pa, akabaki ndani humo humo amejikunyata. Hili libaba feki likaanza kupiga mlango huku lina gombo linasema, wewe mpumbavu, fungua mlango, nataka nikufyontole mjinga wewe. Fungua mlango mpumbavu wewe, hausikii? Nikiingia humo na kudedisha. Lijamaa likapambana kufungua mlango mpaka likafanikiwa kuingia mpaka ndani. Shughuli ikaanza. Logani katika grupusheni akafanikiwa kulichoropoka ili hapo lijamaa. Akakimbia moja kwa moja na kwenda kule pale bibi mchawi kule kwa mara ya kwanza kabisa ambapo alivaa kile pale kinyago na kujikuta ametokezea sehemu ambapo kuna yule pale bibi ajuza. Alichokifanya Logani hapa ni kazi bure tu. Amemkimbia yule pale jamaa na kuja kuiopa bibi. Bila kujua yule pale jamaa na kuiopa bibi ni mtu huyu mmoja. Kwa hiyo amejileta mwenyewe kufanya kitoweo. Bibi akaamua kufunguka na kumwambia ukweli Logan. Anasema mjukuu wangu, mimi hapa sio mtu mzuri hata kidogo. Watoto kama ninyi hapa, mimi hapa na chakula changu pendwa kabisa. Kama vile ambavyo waga watu wanapenda wali maharage. Basi hiyo hapo nyama yenu laini laini, mimi hapa ndo waga na enjoy. Najisosomora na kuula bila kuvimbiwa. Bila kupoteza muda, bibi akamgeuza Logani kitoweo. Na wapo na mwisho kabisa bwana letu ili hapa chiao.